Salamu rafiki yangu.
Una baya.
Yaani mimi kwangu
Ukifa uozi.
mambo yao hayanihusu.
Akifa
Yanga ndio timu yangu, lakini watu wa Simba yani wanapata full coverage kwenye Manara TV.
Akifa uozi. Hana baya aje.
Yaani mimi sina shida. Hamisa Mobetto mdogo wangu yule pale ana watu inawezekana matatizo nao binafsi yeye, mimi hayanihusu. Anabaki kuwa rafiki yangu na watu wangu wengine wanabaki kuwa paki. Na hii imefanywa chini ya usimamizi wa binti wa Kitanzania, msomi mdogo, ana akili, mke wa mtu, Amina Mchuka. Mumewe yupo hapa, mumewe yupo hapa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa hiyo neno.
Labda niwaambie, mumewe hapendi kamera, hataki fame, hataki jambo lolote, lakini mumewe yupo hapa. Hebu imagine mke wa mtu mnaenda kuzungumza vitu vya ovyo kwenye social media. Juzi umeona kuna mpuuzi mmoja kaandika vitu, unawezaje kuvunja ndoa? Sasa hivi wakivunja ndoa zao wale, au na mimi Ruby akisema bwana wewe, bahati nzuri Ruby ni mwelewa. Ruby anamjua Amina, anajua ni mahusiano yetu ya kikazi, anamkaribisha nyumbani kwake, wanashirikiana. Na Ruby sasa hivi akitaka jambo lingine anaambia bwana, hapa ngoja nimpigie Amina, Amina bwana bosi wako ananizingua kitu fulani. Hebu imagine, afu kesho mtu aenda kuandika upuuzi. Sasa hivi ndio kuandika Ruby hayupo, ondoka. Ruby huyu hapa.
Alikuwa kwenye private jet.
ni Manara.
Ondoka mtaani boda, akiondoka wewe na nani? Kwani mimi Ruby mwisho wa siku atakufa au mimi nitakufa?
Karudi na private jet tunajua.
Lazima tutaachana tu. Hatutakaa milele. Of course, Baba Levo. Mimi nitakaa na Ruby milele.
Hiyo kweli kweli baba.
Si lazima nitakufa, huyu atakufa. Watu wetu hawa muelewe.
Mataira wa sasa hivi hawavui nguo.
Mimi niwapongeze vijana wangu Upuju na timu yako. So far 100 days imetufikisha mahali ambapo tunajivunia. Mimi nitaendelea kukaa mbali na muamini Amina namna anavyofanya kazi, na waamini vijana. Kwanza ile creativity iko kwenye damu. Ningeweza, narudia, ningeweza mimi, hakuna mtangazaji yoyote ambaye ningemtaka ningeshindwa kumchukua, mkubwa kabisa.
Kweli kabisa. Edo huyu hapa anabembeleza hapa.
Sababu ninayo hela hiyo, nayo hiyo, alhamdulillah, lazima nishukuru Mwenyezi Mungu.
Edo nakubembeleza hapa tu.
Nasikia Oscar Oscar anabembeleza sana Oscar Oscar.
Edo anataka leo kesho kuja Manara TV.
Oscar Oscar
Rafiki yangu yule Oscar wakati anatoka kwenye kile kituo kingine alikuwa Marekani.
anabebe eh
Naomba simu, nikampigia simu,
eh
Na message umenionyesha.
nikamsikiza nikwambie.
eh
Bana, nataka nimeambiwa na simu kanipigia simu. Lakini mimi hamu yangu nataka nije unipe nafasi ya kumanage radio yako nisaidiane na Amina.
siza
Oscar uje hapo useme kama
Na message ulinionyesha.
yaani mimi mshahara wa kumlipa mtu milioni 10, 15, alhamdulillah.
kakili bana. Unayo
Namlipa nini sasa?
Manara
Kwa sababu Nasibu rafiki yangu, nawezaje kumchukua mtu kutoka kwake? Ni sasa Nasibu leo hawezi kumchukua mtu kutoka kwangu. Hawezi. Kwa sababu ya mahusiano.
Sasa kama Baba Levo wa nini? Baba Levo ana umuhimu wote.
Salamu hawezi kumchukua mtu kutoka Manara TV kumpeleka mjini.
hana hizo hela.
Hawezi. Kwanza hela hana.
Hana hela.
Lakini la pili hawezi. Kibinadamu, kiudugu. Kwa hiyo lakini niwaombe vijana wangu, hizi sifa tunazowapa zisiwavimbishe kichwa.
Eti kwanza hela hana.
Kweli kabisa.
Hamjafika kokote, wala nyinyi hamsishindane na chombo chochote cha habari. Wenzenu wameanza, wamewatangulia, wanajua vitu vingi kuliko nyinyi. Lakini kubwa, msitafute magomvi na taasisi yoyote.
Kabisa.
Kila taasisi ipeni haki.
Yanga ikifa kiume imekufa kiume.
Yanga imefungwa, andikeni imefungwa tu, hakuna excuse hapo. Simba imeshinda, andikeni imeshinda tu. Msiniangalie usoni wakati mnaandika stori zenu, angalieni ethics, professionalism. Yaani msimwangalie Haji msimamo wake uko vipi.
Haji yuko juu ya drip uandike.
Yes, hata ukiandika chochote, ili mradi tu walinde heshima za watu.
Yes. Kweli.
Yaani msiandike kwa ajili ya kumtunisha mtu chuki. Mkiona mtu anamshambulia sana Haji mitandaoni, anamdhihaki, nyinyi asiwe adui yenu, yule ni adui wa Haji, sio wa Manara TV.
Lakini habari nzuri na habari mbaya zote nzuri.
Yaani habari mbaya andikeni, habari nzuri andikeni, lakini kwa kufuata maadili. Nawapenda sana vijana wangu, mmeniheshimisha na mmeonyesha mnaweza kufika mbali.
Watafika.
Ruby, Mbaya au nzuri, umeolewa na content. Yaani mimi one of the top, top, top content top kabisa.
Leo la content.
Zikitafutwa content 5 Tanzania, huwezi kuniacha.
Kweli Bugatti.
Kwa hiyo lazima uelewe unaishi na content ndani ya nyumba. Mimi ni content of the country.
Tunaomba tufanye naye interview.
Watakuandika hiki, wataandika hiki, wataandika lile, lakini wewe ushazoea, uko na mimi muda mrefu, unanijua vizuri. Bahati nzuri mimi nikiandikwa positive kwangu ni raha zaidi, kwa sababu ndio naongeza fedha. Yaani wao wanavyodhani wanavyoandika vibaya kwangu mimi naumia. Mimi naongeza mzigo. Mimi nahitaji hela. Mimi sijaja Tanzania duniani kula ubwabwa tu, nimekuja kutafuta hela hapa.
Hujaja Tanzania kutokea wapi? Kongo.
Nimetoka Holland kwetu, nimezaliwa
Ah, we.
Ah!
hapa, nimekuja kwenu Sweden kutafuta hela. Kwa hiyo nakuomba vumilia yanayoandikwa mitandaoni, stahamili.
Wameomba interview hapa.
Mpe kamaiki na yeye aongee, unaongea peke yako.
Ataongea, subiri wewe Baba Levo. Wewe umetoka Burundi, mimi nimetoka Tanzania, Holland.
Ah, wewe mwenyewe Mrundi, tunajuana.
Kwa hiyo mke wangu vumilia, tumejaliwa kupata mtoto.
Chukueni kesho Ruby.
Wewe ni mwanamke mrembo mzuri, alhamdulillah.
Kesho mchukueni interview. Ruby. Umeelewa vizuri eh?
Ukitokea watu wanasema yule mwanamke,
Mashallah.
lakini uelewe kwamba mumeo ni content. Amina, nakuomba uje kabla nimkabidhi Ruby awasalimie. Ruby sio mwongeaji.
Kesho afanye interview jana na leo ya kina Oscar.
We,
Sema kwa sababu kwanza baada ya miezi miwili ijayo na rebrand Manara TV na relaunch Manara TV.
sherehe nyingine.
Sherehe zinarejea.
Utatuua, utatuua.
Na alafu nafanya kubwa kitu huge.
Mihenes, mihenes.
Amina, Amina. Leo nataka niwape story. Amina nilitambulishwa. Amina mama yake ni mtangazaji wa zamani wa Radio Tanzania anaitwa Halima Mchuka.
Okay.
Anti yake kwa sababu ya mama yake mdogo anaitwa Rehema Mchuka, ni mwajiriwa wa Air Tanzania, ni rafiki yangu sana.
Nikija hapa tuongee.
Sikuwa najua connection yote yetu. Mama yake aliyemlea na mama yake mkubwa anaitwa Mwajuma Mchuka. Mwajuma Mchuka ni cabin crew wa miaka mingi, akafikia mpaka manager wa ATC.
Bwana, muona Algeria hiyo.
Amesoma na mama yangu mzazi mimi darasa moja.
Breaking news.
Darasa hili enzio Aga Khan Girls.
Algeria hali sasa hivi
Wengi bado mlikuwa mko kwenu Mangogega huko, hamjaja mjini hapa. Tunazungumza tu mambo ya watu. Mama yangu na mama yake tumesoma pamoja. Tukakutanishwa coincidence.
Unachamba wageni rasmi
Wakati nataka kuajiri manager, nilipoletewa jina lake sikuridhika. Kwanza nikasema huyu si tuna connection ya udugu huyu.
kweli?
Mambo ya kuajiri udugu udugu hapa nitashindwa kumwajirisha. Nilipokaa naye only 5 minutes, 5 minutes. Nikasema yes, she is.
ana kitu na atafika mbali.
She is Manara.
Ana atafika mbali.
Na ameifikisha Manara TV mbali. 100 days is not a joke, brother.
That's true, that's true.
Kweli kabisa.
Amina, naomba hebu sema kitu kuhusu channel yako, alafu baadaye uwapishie.
Kanachamba wageni. Tumekosea nini kuja kwenye sherehe hii?
Nitatoa nafasi moja moja kwa watu wangu maalum, ambapo watu wasikilize.
Kabisa.
Wa kwanza, ladies first.
Mwakilishi wetu sisi hapa Edo.
Kabla mama yangu kusema kitu mwisho, ningemkaribisha Hamisa.
Hamisa Mobeto.
Hamisa mimi ninanongwa naye.
Yes.
Hamisa ni rafiki yangu, lakini mimi ninanongwa naye.
Ana baya.
Kuna event hapo, hujue na kila miezi miwili event. Kuna event mbili hajaja. Kwa hiyo leo kamwekea ganda la ndizi. Usije nikuletee nongwa. Saa 12:30 keshafika. Kwa sababu anajua mimi Mzaramo, Mshomvi na nongwa. Wa pili ambaye ningetaka aongee, anipe experience yake. Very serious.